Naam, karibuni sana. Sasa hivi nataka tuingie katika mjadala mzima unaofungamana na matokeo ya KCPE mwaka 2003. Tunaye Ngacha kutoka shule ya Murang'a High ambaye pia ni mmoja wa wanafunzi walioibuka kidedea akipata alama ya A ondoa. Atatueleza matokeo yake yalikuwaje, vipi maisha yake ya sekondari, vipi ambavyo alipata alama hiyo, je, ameridhika ama hajaridhika? Pia vile vile tunaye Benson Masero ambaye ni mtaalamu ambaye vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya elimu akitoka shirika la Education for All Children, hususan tawi la humu nchini Kenya, ambapo watakuwa wakitufahamisha pia matokeo haya yanamaanisha nini, baadhi ya sera ambazo ziliweza kutangazwa jana pia na waziri wa elimu Ezekiel Machogu yanamaanisha nini. Wote wanataka kwamba elimu iwe kwa kila mwanafunzi, lakini je, kuna baadhi ya sera zinaweza kutekelezwa ama ni kipi ambacho kinafaa kufanywa zaidi? Kwa hivyo tunao watu wawili ambao watakuwa wakitueleza masuala ya sekta ya elimu kwa kina, vile vile kupata hali ilivyo na hisia zao kwa undani zaidi. Karibuni sana studioni.
Karibuni, asante sana Suleiman. Yeah.
Tukianza naye Benson, kabla ya kuzungumza naye Ngacha ambaye atajifahamisha kwa kina. We si mgeni hapa, lakini kuna masuala ambayo tunataka kuyazungumzia na kuyazingatia leo. Mtihani wa KCSE matokeo yake yametolewa, hisia zenu kama IFAK ni zipi hasa kutokana na matokeo haya?
Kulingana na sisi ni kama vile matokeo imetokea, ukicompare hii na KCPE vile ilikuja last month, at least saa hii hatuna zile complaints kama vile tulisikia last year za watoto wa KCPE kusema maybe wamewekewa marks tofauti, and natarajia kuwa I think vile watu walikuwa wanajaribu kuelekeza serikali kwa kuwa pengine wangechukua muda zaidi ili kuhakikisha kuwa kila kitu kiko imara kabla ya ku release kwa public. I think hapo serikali ilijaribu. In terms of performance overall, I think performance iko average, though ukiangalia wenye like the number of E's kama hiyo 48,000 E's, hizo sasa ndio zinatupatia wasiwasi, kama taifa tunaelekea wapi? Hao watu unajua ni wengi, na inamaanisha kuwa huenda waliingia tu kwa mtihani kupita, kwa kuingia shule kupita, ku tick box. So hapo ndio tuko, but kwa hivi sasa I think kulingana na vile waziri alitoa mwelekezo kwa ile KUCCPS vile watakuwa na chagua hao wanafunzi kuendelea mbele na masomo ya vyuo vikuu na TVETs, watakuwa wanaangazia subjects mbili, hiyo ni hesabu na language moja, either English ama Kiswahili. At least sasa kuna watoto wengi watapata kuingia katika vyuo vikuu kulingana na uwezo wao wa vile wanajiweza ki subjects. Yeah. So I think for now, yeah, it's fair enough.
Tutarudi kuyazingatia yote moja baada ya lingine ambao umeyataja hapo, tuweze kuyafafanua kwa kina.
Ndio, sawa.
Gwandaru Ngacha, mmoja wa wanafunzi ambao umefanya vyema humu nchini, hongera sana. Karibu pia studioni. Hisia zako ni vipi? Umeridhishwa?
Mimi nataka kusema nimefurahi na ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii ya leo kuwa na wewe Suleiman. Yaani nimefurahi sana. Hii A minus nimepata kwa hii KCSE nilifanya last year. Nilikuwa nimetarajia nitapita. Yaani na ningependa kumshukuru tu Mungu.
Ulikuwa umetarajia utapita, ulikuwa unatarajia labda utapata alama gani labda Ngacha?
Yaani nilikuwa nimefanyia kazi niweze kuzoa alama ya A, lakini nikapata A hasi. Nasema si mbaya, nimepita bado, wacha tusonge tu na maisha, tuendelee, maisha huendelea.
Umeifanyia kazi, nataka turudi kwenye kuifanyia kazi. Hii kazi umeifanyia vipi katika hii miaka 4 ambayo umekuwa pale katika shule ya sekondari ya Murang'a?
Nikiwa shule ya Murang'a High, Murang'a High hawatakangi mchezo na masomo yao. So tulikuwa na a lot of pressure from the very beginning kutoka form 1. Then after, bado tu after corona, hiyo corona period walimu hawakutuachilia, bado walikuwa wanatumia kazi nyingi sana kwa Google Classroom ku make sure bado tunaendelea na syllabus all the way form 2, form 3, form 4.
Form 4 sasa ndo kazi ilikuwa sasa. Kulikuwa na usaidizi wa walimu sana, wali sacrifice a lot, the parents kulipa school fees, walitusaidia sana na ningependa sana kuwashukuru sana, na especially principal wetu Mr. Kuria, juu ndo ana run everything na ali make sure at all times we are kept busy hadi tukiwa holiday. Hivyo.
Masero, unamsikia vizuri Ngacha akizungumzia kwamba shule ni msingi mkubwa katika mafanikio. Tumeona shule kama Moi Kabarak wanafunzi 401 wote wanaenda katika chuo kikuu, wote wamefaulu kwamba wana nafasi zao katika vyuo vikuu humu nchini.
Naam.
Lakini pia tumeona alama za takriban wanafunzi 48,000 wakipata alama ya E. Hii inamaanisha nini katika taifa? Hawa watu ama sasa hivi ni wavulana ama ni wasichana 48,000 ambao wameingia katika taifa, ambao wapo nchini, ni raia sasa hivi, wanaenda wapi?
Wako na haki
Kweli.
na ni ukweli vile umezungumza, shule pia iko na jukumu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata mwelekezo ndio ili wapate kuzoa alama zinazowawezesha kuendelea na matarajio yao ya kimaisha, na pia wazazi wako na jukumu hapo. So kulingana na hawa wenye hawajapita, wenye walipata alama ya E, vile waziri alisema, ni kitu ambacho tunafaa, ni changamoto kwa taifa na inafaa uchunguzi ufanyike ili wataalamu wajue bila alisema the counties wafanye uchunguzi ili shule zijue kuwa tuweze kujua nini kilijiri na nini kinaweza fanyika ili turekebishe kukiendelea mbele, kwa sababu government huwa ina invest as in, a nation invests. Kama taifa tunaweka hapo rasilimali zetu na inabidi kuwa tukue tunapata ile inaitwa return on investment. So hatuwezi pia tu kukaa hatuseme hao walipata alama ya E wanaweza maybe repeat ama wakae tu hivyo. Tukuzuia hii kama next year nini kinafaa kufanyika, na ndio tukuwe na a solution. Lazima tujue nini ili occasion, for example, hawa watoto kupata hizi alama. Pengine pia tutaenda Kabarak na tufanye comparison, tuwaulize ni mbinu gani mnatumia. Vile amesema, kwa mfano umesikia hawa candidate wa saa hii ni corona candidates, if I was to call them, wamepitia mambo mingi kwa mfano. So vile shule zilifungwa, wengine walikuwa nyumbani, kuna wenye walibahatika kwenda kufanya online Zoom, Google Classroom vile amemention, but huenda kuna ule kijijini kule mwenye hata simu hakuna, so na wote wanakaa same exam. So these are most of the challenges. Huenda walimu hawakucover syllabus in some schools because of infrastructural challenges ama resources ama staffing ama walimu hawakuwa wa kutosha. So hizo ndio vitu zinafaa zituelekeze ili tupate kujua nini tunaweza fanya ili tuendelee mbele kama taifa. Ni itakuwa aibu kama hatutasuluhisha hii because 48,000 au ni watu wengi out of 900,000 takriban wenye walikaa kwa huu mtihani.
Watafanyiwa nini? TVET zina paka mahali fulani, lakini uzuri wa TVET kwamba hata mtu aliotoka darasa la 8 bado anaweza jiunga na TVET
Yes. Kuna polytechnic zile local at the county and sub-county level zita absorb.
sub county.
Kwa mfano I think kupata zile basic skills zile kama construction, masonry, carpentry, kulingana na hawa watahiniwa, kama mtu ako na talanta, wengine wanaweza kuwa ni sportsmen vile tunaona. So inategemea huyu mtu anaweza earn aje living ama anaweza contribute aje to nation building. Kuna vile na hiyo skill ako nayo ama ile talent ako nayo. Yeah.
Unaposikia mwanafunzi mwenzako alipata E, Ngacha, unadhani anaweza inuliwaje? Anaweza pewa motisha upi katika maisha ajue kwamba bado maisha yake anaweza songa licha ya kwamba amepata E?
Mimi ningeweza kumwambia ama kuambia wote, usiache hiyo grade define maisha yako.
Bado kuna vitu mingi sana unaweza fanya kujijenga kimaisha. Do things that hazitakuingisha kwa dawa za kulevya, jua ni mbaya. Fanya your best and make sure that the opportunities that you hear about, opportunities unasikia, uzigrab at the very first chance, because hii maisha ni ukipata opportunity unachukua. Don't let that grade define you. You are more than that grade. You are more. Your life was meant for more.
Umezungumza kama Solomon mwenyewe anasema na hekima nyingi sana. Maisha yako ya kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne ulimaliza, nikipiga hesabu za haraka ulimaliza darasa la 8 mwaka 2019 kama sijakosea. Ulipata alama gani?
Pata 412.
412, 412. Ulipata hiyo A mpaka mwisho ama kuna mahali mambo kidogo yalienda msege mnege?
Nikiingia kidato cha kwanza mambo yalikuwa mazuri. Nakumbuka nikiingia form 1 kuna kitu niliambiwa na mwalimu wangu wa kemia, Madam Nyakwara. Alituambianga hii maisha Murang'a High ni ku-adapt anything, whatever changes, wenda tu go with the flow. Na ikifika at some point I think nili lose sight of that. Juu nikiwa form 2, form 2 was my worst academic year, by the way.
Wewe ndio unabuli watu.
Hapana. Yeah, maisha mambo ya kubully, mimi sijai bully mtu. Kasema academically my grades were not that good.
Zilikuwa vipi labda?
Okay. Nikiwa form 2, there is a exam immediately after we tumedrop subjects. Nimefanya exam hivi na nikapata C minus. So kulikuwa na academic clinic, so all the parents walikuwa nakuja, wazazi wangu wakakuja, lakini badala ya kunikelelesha wakaniongelesha tu kama wazazi wazuri, wakanipatia motisha sana that me is meant for this grade, iko na way more potential. And that is what I did. Even after I did the second year, bado nikaendelea tu kuimprove. After I reshuffled, bado that kept me going. And even through the changes, zile vitu mambo matokeo yote yametokea, bado niliendelea tu kuadapt. Maisha usipoadapt to go with the flow, utaachwa nyuma tu.
So wewe ulilazimika kuadapt nini baada ya matokeo yako kupata hiyo alama ya cha hasi? Kipi kilikufanya sasa ujitoe hapo na kuanza kutafuta A hasi ambayo ndio umeipata sasa hivi?
Well, for one, ilibidi nibadilishe my mbinu zangu za kusoma. Venye ulikuwa unasoma primary school the same utakuwa ukisoma secondary school. So ilibidi nibadilishe sana na nijiunge na wanafunzi wenye najua nafanya vizuri kuniliko. Nikafanya urafiki nao, wakanifunza mengi. Nikiwa shule, tulikuwa nyumbani bado tulikuwa tunaongea kiasi. Tukaa hiyo tu, mengine mengi.
Maseno, turudi kwenye masuala mazito mengineyo ambayo yametokea jana. Tukisalia kwenye matokeo hayo, nyinyi kama shirika ambalo mnataka vijana ama watoto wote waweze kupata elimu, sasa hivi kuna sera imetangazwa jana kuhusiana na wanafunzi walikuwa ni 9,000 wapewe mtihani maalum Januari wa KCPE, lakini wamepatikana 2,000 peke yake ambao, na waziri amesema wataingia tu katika shule za sekondari kuingia na kidato cha kwanza. Hii si sawa kulingana na sera ambazo zipo. Hii inamaanisha nini? Je, kulikuwa na utafiti wa kisawasawa kutoka kwa wizara kabla ya kutoa tamko kama hili?
9,000 kuna 2,000, saba wako wapi? So unaona kama kwa saa hizi tuna transition kutoka kwa mfumo wa 844 tunaingia CBC. So mtihani wenye ungefanyika ilikuwa ni KCPE, but KCPE haipo tena. So I think kama mwanzoni kulikuwa na 9,000, hizi takwimu zilitoka wapi na hawa wanafunzi walikuwa wapi, wako wapi? Okay, najaribu kuelewa, pengine serikali iliona logistically kuanza kufanyisha hawa Watoto mtihani, perhaps pengine na assume wengi ni wale walikuwa wanaathiriwa na ile banditry na pengine mafuriko, so hawangeweza kupata nafasi ya kukalia mtihani. But kulingana na waziri, I think wataingia kwa sub county na county schools, which means tunafaa tukuwe na expansion. But hawa wanafunzi wakiingia form 1 bila kufanya mtihani, criteria ni gani?
Hilo ndio swali. Kivipi, namna gani, mfumo upi?
Unaingia tu, okay. At the basic of it, naiangalia kama at least wamepewa chance, but wacha tuone, kwa sababu waziri alisema watapewa opportunity ya kuwa assessed. So swali ni kuwa wakiwa assessed na apatikane ni anahitajika kwenda shule kama national, atapewa hiyo nafasi ama ataambiwa basi kaa tu hapo? Those are now the questions zenye I think maybe we need to plan better. It is okay, wacha wakuwe enrolled, but then kama assessment inafaa ifanywe, inafaa I don't know, vile there has to be a structure.
Huoni inafungua mwanya ya wazazi gushi kuingiza wana wao kwenye mfumo huu? Maanake bado kuna wazazi ambao hawataki mfumo wa CBC. Huoni unafungua mwanya wa wazazi kuwapenyeza watoto wao kuingia kidato cha kwanza moja kwa moja na kuondokea CBC ambayo wengi wanahisi bado ina tashwishi?
I'm assuming hawa 9,000 ama 2,000 walikuwa kwa system, walikuwa wamesha register, na kila mtoto ako kwa NEMIS anaweza kuwa identified through the birth certificate number. So serikali kwa vile inaweza jua nani gushi, nani halali, but now itategemea ikiwa itafanyika, then serikali ndio itafaa ituambie kuliko kuliendaje.
Ngacha, nirudi kwako. Haya, nitakuja kuzungumza naye Ngacha kuja kufahamu kwa kina mtihani huo wa mwaka 2023. Yeye alitarajia labda kupata alama ya A, lakini amepata A hasi. Kipi kilimfanya apate hasi? Ni masomo gani anahisi labda kidogo yalimshukishia alama zake? Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuyaangazia hayo.